Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akizungumza na wananchi wa mkoa wa Arusha mapema leo, akiongoza maombi ya nchi kwenye siku ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Amewataka wananchi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya waovu na watu wote wenye chuki ama husda na yeye katika uongozi wake. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, tumekusogezea hapa video ili upate kutambua ama upate kuona nini RC Makonda alichokiongea mbele ya wananchi wa jiji la Arusha ama mkoa wa Arusha. Lakini nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matangazo, notification ama update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunawapostia kila siku. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ama updates hizo. Naam, RC Makonda anasema kwamba ninawaambia wananchi wangu wa mkoa wa Arusha, katika serikali yetu kuna watu wengi sana wanafanya vizuri, lakini pia ndani ya serikali hii hii kuna watu wengi sana waovu sana na wanafanya vitu vibovu na vitu vibaya sana na hawapendi maendeleo ya mtu mwingine. Lakini kitu kikubwa ambacho naomba niwaambie kwamba katika nchi hii kama kuna mtu ambaye amerogwa sana basi ni mimi Paul Makonda. Lakini katika nchi hii kama kuna mtu anarogwa sana na anaendelea kurogwa sana basi ni rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watumishi wengi wa serikali ambao tuko madarakani leo hii wote tunahitaji upendeleo kutoka kwake. Kila mtu anavutia upande wake. Kama mimi Makonda nikae nianze kuomba upendeleo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba anione mimi, anipe cheo mimi, kila kitu nifanye mimi, ama kipaumbele kikubwa anipe mimi, hicho kitu hakiwezekani. Lazima kuna watumishi wengine pia wapate nafasi, na kuna watu wengine ambao bado hawajaingia kwenye system ya utumishi, wako kwenye kustruggle ili waje wakae hapa wafanye vitu vizuri kwa ajili ya nchi yao, wamsaidie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kutokana na uchu wa madaraka wa watumishi baadhi ambao tuko katika system ambao tunafanya kazi na rais wetu mpenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunahangaika kwa waganga kwenda kumroga rais wetu ili akili yake akikaa awe anakufikiria mtumishi wewe. Hiyo kitu ni ngumu. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan kiukweli anarogwa sana na watumishi wake. Sasa unakuta mimi RC Makonda nimroge Rais Samia, kuna RC mwingine amloge, mwingine amroge, mwingine amroge. Unakuta Rais Samia Suluhu Hassan anarogwa na watumishi wake. Kwa hiyo katika hii nchi RC Makonda anasema mtu ambaye anaongoza kwa kurogwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hii yote sio kwamba watu wanamroga kwa ubaya. Mtu anataka avutie upande wake, yeye ndo awe kipaumbele mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na sio kipaumbele cha taifa. Anataka yeye awe mbele kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Hicho kitu RC Makonda anasema kwamba hatokubaliana nacho na atasimama mstari wa mbele kuhakikisha atawalipua wote ambao wako wana nia mbaya na taifa hili, lakini pia wana nia mbaya na Rais Samia Suluhu Hassan. Anasema nchi hii bila rais haiwezi kusimama, lakini nchi hii bila kupata watu ambao watajitoa muhanga kusimama kidete na rais wetu wa nchi hii hatuwezi kufika nchi ya ahadi ambayo sisi tunaitaka siku zote. Kwa hiyo lazima wawepo watu kama mimi RC Makonda ambaye nitasimama bega kwa bega na mama, ili mradi kuhakikisha wale wote wadhalimu wa nchi hii ama watu wote ambao wana nia mbaya na nchi hii na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, basi mimi kama Makonda nitasimama kupambana nao. Hayo ni maneno ambayo ameongea RC Makonda asubuhi ya leo mapema akiwa anaongea na wananchi wa jiji la Arusha akiongoza sala ya kuiombea nchi yetu Tanzania.
Heri ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunaposti kila siku. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji pia wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam. Basi bwana, hayo ni maneno kadhaa ambayo ameongea RC Makonda akiwa anaongea na wananchi wa jijini Arusha kumhusu rais wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Endelea kutufuatilia kwa habari zaidi.